Biashara inarudi chini, na kuna wasichana wenye matiti zao ndio zinafanana na lemon, mandimu. Unataka kucompete na msichana mwenye matiti yake ni kama ndimu, na wewe uko na ndizi. Umewahi kuona wapi mtu ako na ndizi ana compete na mtu ako na nini? Na ndimu? Mtu ako na ndimu zimesimama hivi, wewe ndio huyo uko na mandizi zimeangalia hivi chini, utaenda wapi na yeye? Hakuna, you will be rejected. So wameshajua vile vitu zinaenda. Umewahi ona wanawake na bila filter? Have you ever seen these women without filter? Umewahi kuwaona bila filter? Umewahi kuwaona? Hey, utakimbia. Biashara ni mbaya guys, unaona? So right now they are all looking for marriage. Wote wanatafuta mabwana za watu, wanatafuta pali pa kufanya nini, ku hide so that wamalize hii biashara, at least wapate na kitu, unaona? Mon maro rich ni mapok na dwara nwang. And that is what is happening to them now. So stop entertaining these people thinking they are okay. They are not okay. Mi hata kwanza nilishangaa nikisikia HannaHbenta akisema hey, imagine HannaHbenta alikuwa anatusi mother in law wake na amezaa mtoto, amezaa grandchild na huyo mama, amemzalia grandkid. Guys, kuna vitu zingine unaweza kujiletea tu laana, si wadanganyi. Some things you do unajiletea laana. It's so sick. I make sense. Unaona? Mimi hata si, mi kama ningekuwa yeye siwezi amka kutusiana na mtu because kulala na Samir ni aibu ya maisha yake. How can anybody get pregnant for Samir? Getting pregnant for Samir is one of the most embarrassing things in the whole world. Even it's one of the ways to die, a thousand ways to die. You don't respect yourself. Hata usiwahi kujiita uko na class. Umejipatia alama for the rest of your life. When you give birth, na naambianga women all the time, it is good that we continue educating women on this platform. It's very important. Falling in love is not important. What is more important is quality men, high quality men. Can you please choose the men that you even have sex with? Respect your body, men. Women, what's wrong with you? You don't love yourselves. You don't see any man that is abusive, that is aggressive, any man that has no respect for women is a man that will abuse you in bed. Yes, that is a man that will split open your anus even during the day. At 9 a.m. in the morning, he wants to put a sufuria in your anus. I've told you. They don't care about your body.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Siwezi enda kwa matanga ya mtu na mimi ndio mimi naanza kuzoom mjane ama naanza kuwazumia saa ile niko na mjane ama niende kuwazumia maiti ya nani ya Zack. Why would I do that? I can't do that stupidity. Mimi, I decided I wanted to go and mourn with a friend. I paid my last respects and I feel good about that. And I'm very happy I did. And there's nothing that any of you can do. Mmesikia? Mkipenda mlie mpaka 19 Timbuktu. Umeelewa? Mimi, I don't feel nothing. Again, I've said this, na bado na repeat, I stand by my words and I'll never stop standing by what I said here and I'll never take back what I said. Never. I will not. Because of what I believe in. Pesa kwa mjane. Wenye wanataka kupatia Solo pesa mpatieni. Mpaka saa hii Solo haja update kwa group anachukua pesa kwa TikTok. So ni shauri yenu mkitaka kumpatia. But mimi ninajua ya kwamba pesa kwa mjane. That is my stand. So wenye wanataka kunichamba juu nimesema pesa kwa mjane mnichambe. But kile kitu ninajua, after Sunday next week ile chai inakuja hapa kwa TikTok. Hey, kama hamna mathermos kama 10, shauri yenu. Kama hauna chai, shauri yenu. Nimekuambia hauna mkate ya kukunywa nayo chai, shauri yako. Nimewaambia mbivu na mbichi itaonekana parwanja. Unajua? Saizi unajua watu wanajifanya hapa eti wanajua kufungua live, unasikia? Hivyo hivyo hivyo. Lakini wacha nikuambie, after Sunday is when you will know that Diana Rose alisema ukweli. You wait, you'll see. Saisi mnaanza kuniambia, mnasema oh, Diana ni mbaya. Oh, ebu by the way moderator, ebu block huyu Favored by God. Sitaki huyu mwanamke animwagie spams za bwana yake kwa live.
Huyu mwanamke alikuja kwa live akituambia analambanga sperms za bwanake na ulimi, alafu anazipiga nini na nini na towel. I don't want her to come on my live. She must have come from that activity. Ebu mtoe kwa live yangu, she disgusts me. Nikimuona tu hivi na imagine hizo vitu zenye alikuwa anatuambia anafanya. Eti ananyonyanga mboro ya bwanake alafu anamwaga, ati bwanake anamwaga sperms na anapanguza na mdomo yake. Yuck, ew, I don't wanna see her on my platform. Please block her. Sitaki kumuona. Hizo tabia zake chafu chafu nikimuona, yani nikimuona tu akikuja kwa live yangu nakumbuka hizo vitu zenye alikuwa anasema ati anakuja kutuomba tumsaidie. Bwanake eti anamtesa, analamba sperms, anapiga sperms na duster na towel kama duster. Disgusting. Ebu mtoe kwa live yangu. Ew, yuck. Nimemwona nikasikia kutapika. Tu. Sitaki watu wachafu kwa live yangu. Hey, hey, ebu muone. Hey, how can she even sneak herself in here? Mtoe naende huko. So nimesema my stand remains clear and it's not changing. My stand will not change, I've said, and I'll never change my stand. I'm not going to get involved in any mchango that the money is not going directly to the mjane. I'm not changing my stand. That is what I am. And my stand cannot change for anything because I've said this. Kama mjane amepatia Solo permission ya kuchanga pesa, mjane pia anaweza kupatiana namba yake na ipatiwe pesa na mjane apatie Solo pesa. Si ni hivyo? Yeah, kama amepatiana permission ya ukweli, si pesa inaweza kuja tu kwa namba yake, alafu tena sasa apatie Solo pesa kivyake. Yes, if she's really, kama ni ukweli, hey, anaweza tu kukubali tumchangie kwa namba yake, alafu pesa apatie Solo. Unasikia? Unasikia? Hivyo tu. Mimi siwezi change stand yangu, na nimewambia hata nikisimamanga peke yangu, my stand will remain. I'm just alone. I wanted to talk about something that is going on on this platform. First of all, let me say this. Nimeona story ya Sherry Banda. Sherry Banda nilisema is one, Sherry Gabriella is one of the people that I really love in this platform. Let me just say this. And one thing I'll say that I'm a bit disappointed in ni hiyo story yake ya kwenda kucheza, inaitwaje? Hii conning game, hii game ya conning yenye walienda kucheza huko na wapi huko? Ile shimo inaitwaje? Burkina Ng'o na Burkinabe. Hiyo Burkina, huko Burkina Faso. Listen guys, unajua there's no need for us to pretend. Cheryl knew these were con men. She worked with the con men. I'm just telling you the truth because most of you will not want to accept it. She knew these people were con men. She worked with them, and that is why they even paid her her tickets to and fro. And that is why she refused to leave even when she was claiming there is danger. I'm telling you. So she was part of that conman thing. She was part of the ring. She was needed because she needed to be the influencer from Kenya so that it protects the whole thing. And it's okay, I understand. Njaa inaweza fanya mtu work na conman. So hakuna ati kujifanya eti hakukuwa amejua. She knew about this thing. Unaona, there is no need ya kujifanya. So even the fact that somebody, wacha nikwambie, the fact that anakuja ati kusema ati oh, sasa msitoe pesa, no. Wacheni niwaulize. Hata nilienda huko nikaambia watu wangu, hebu tuende tukamsupport Cheryl. Nikafika huko nikapata curtain yenye inakaa kama ya karaoke huko Kayole, ndio imewekwa ati ni ya TikTok. Guys, is there any TikToker that is normal like Cheryl mwenye anafanya influencing na anafanyia anasimamia brands, anaweza enda kuingia kwa competition ya TikTok without doing a background check kama it is sponsored by TikTok? Are you people okay? Like, hiyo ni ujinga gani guys? Ama ni ujinga tunajifanya? Unaweza ondoka ati unasema TikTok imesponsor battle, ati mtu anapewa 12 million. Mliona hiyo curtain chafu ilikuwa hapo juu? Wameweka ka curtain hivi. Nilifika huko nikaona hiyo curtain, nikasema what the hell is this? Nikatoa money gun zangu sijui sita peke yake because I was like this is so fucking shit. Nikatuma request, nilikuwa nataka kumwambia hapo but hakukubali nipande, which is okay and I understand. But I'll tell you she was part of that con game. Hakuna kujitoa huko, tusijifanye. I love Cheryl Gabriella. I do love her. She's one person that I think is like a small baby out here that needs to be protected. And okay, watu sleep, Cheryl, it's okay. Watu sleep, people can get involved in dirty things because hii platform, a lot of the influencers kwa hii platform, niliwaambia na mulinipinga. Niliwaambia hawa wasichana wako kwa hii platform, wasichana wadogo wadogo wanafanya influencing. Kazi yenye wanafanya main ni kuuza kuma na mkundu. Wanauza kuma na mkundu, wanajirecord, Na wanaziuza kwa ma website na wanazitumia kuji blackmail. That is what they are doing from Hannahbenta, Sherry Brenda, Bansi, Akinotuma, wote ni watu wa Mkundu Rebellion wote. Na unajua they discovered story ya kudinywa kwa Mkundu, unaona? So when it came ilikuwa ni group Mkundu, kudinyana kwa Mkundu ina grupi. They did a group thing ya Mkundu na kudinywa kwa Mkundu, na mkubwa wao ni Hannahbenta. Hannahbenta ndiye alikuwa, and I told you guys, mnakumbuka nikiwaambia Hannahbenta ni mtu mwenye anarecruit wanawake na kuuzia wanaume, si mlikataa? Mkaniambia mimi na nini na nataka Hannahbenta, niko na wivu na yeye. Guys, niliwaambia 2026 ni the year of reckoning. Watu wanakuwa exposed hapa. We have seen so far everything has come out to light. Hawa wasichana wote, ebu waangalie, wote wameanikwa na mikundu zao zikipanuliwa. Am I lying? I'm not lying. And that is why you are seeing all of these women, the thing they are doing, wanatafuta nyumba kubwa kubwa na wanatafuta magari makubwa makubwa. Mnasikia? Because they need those cars for transportation. Hizo magari ndio wanajiuza nazo huko ku attract the young girls, because there's a group of young girls in Nairobi and in Kenya that are unemployed. They do not have money. They probably come from disadvantaged families. So these women will recruit them to come and sit with them, wawanunulie pombe, wanaanza kuhang out hii weekend, next weekend wanaitwa, wanakuja kuhang out. That is what they do. Then wanazoeana. Then wanaanza kukuwa introduced into their gang. That is what they are doing. That is why you're seeing they have a lot of followers like that, because those followers are for them to look like they are good. They are not dangerous because they are popular on TikTok and they are influential. Unasikia? So that following covers them so that somebody cannot think badly about them. And I'm explaining to you how this thing works. So they initially, vile walianza, walikuwa wana book Airbnb na wanaume wanatoka kila mahali, USA, everywhere. Let me tell you, sahi Hannahbenta mkimwona ako Hong Kong, hayuko Hong Kong kwa sababu eti wanapendana na Steve. Ako Hong Kong kwa sababu she has upped her level. Game yake imekuja juu, ana recruit international clients. I've told you. That is what she's doing. Na she's working together with Steve Nice. There is no love there. Nimewaambia mtakuja kuniambia hapa, give it time. You will see my words come to pass here. Nimewaambia Steve Nice is also involved in hiyo vitu ya kurecruit. Ndio maana mnaona kila mahali mwanamke wanaanikwa hapa kwa TikTok, Steve Nice lazima akue. Hiyo uchi ya Sherry Banda, ya Sheryl Gabriella yenye ilianikwa na Steve Nice, kwa sababu Steve Nice ndiye alikuwa na relationship na Sheryl Gabriella. Na Hannahbenta ndiye amekuja hapa kwa platform akatuambia ya kwamba huwa ana record na ako na recordings karibu 200 za wanawake. I'm telling you for sure there is no if or buts. Unless you're stupid, you can question where the recording ya uchi ilitoka. And I want you to look at it differently also. The reason why unaona Hannahbenta na Steve Nice na Samir wameanza vita, mnajua ni kwa nini? Hebu comment section mniambie, niwatobolee siri. Hebu mniambie kwa nini wameanza vita. Umewahi kuona mtu mwenye anafungua live eti anachamba mtu eti ameenda kwa holiday? No, in a normal setting, is there a normal person that can open a live kusay eti hey, umeenda holiday, umeenda holiday kwa nini? Umewahi kusikia kitu kama hiyo? No. The reason why they decided to bring that noise is because they were embarrassed with ile chai walileta kuhusu Sheryl. Watu were rallying around Sheryl. Watu hawaku shame Sheryl. So wana change the narrative is so that people cannot talk about Sheryl Gabriella. That is what they are doing. Unasikia? That is what they do. Wanakuanika, alafu tena hao ndio wanajifanya ati wako on your side. Unakumbuka vile Hannahbenta alikuwa anafungua live akisema wenyewe Sherry Banda ako na nini? Ako na lawyer mzuri. Wote wako involved kwa hii kitu. Saa hii waliona the whole platform is in support of Sheryl Banda and it doesn't make them happy. And I'm telling you, most of you have been claiming that Hannahbenta is a woman that is okay with being with other women. She's not. She is one ever. Na nimewambia ukiwahi kushikana na mwanaume na ukashare na Hannahbenta, you will never know peace mpaka siku yenye utakufa. Nimekuambia. Kwa sababu hao unasikia vile alikuwa anaongea, ati simuulize, alikuwa anaanza na hao wanawake wengine alafu anamaliza na mimi. Guys, that is language of jealousy and competition. Hiyo ni kitu yenye nilikuwa ninaona kwa polygamous homes. Wale wanawake polygamy, wacheni niwapatie story ingine kidogo. Kulikuwanga na kaanti kangu kengine walioleka mahali, watu walioleka mahali madada watatu.
Kulikuwa na mwingine mwenye sasa bwana ni mmoja, ilikuwa inabidi bwana kama Monday anaenda kwa huyu, Tuesday anaenda kwa hii nyumba ya mtu, Thursday anaenda kwa nyumba. But there was one of them that used to wait for bwana na taa, anaenda na lamp, anakaa kwa mlango, anangoja bwana amalize kudinya huu mwingine usiku, anamwambia, "Isetieko, umeshamaliza, umemaliza?" Anangoja na taa ili achukue bwana yake apeleke kwa nyumba huko akae na yeye. That is what is happening with Hannahbenta. Yani the jealousy and the competition that is amongst these women, even in the process of them kuuza mwili zao, wana make commitments kwa hawa. Yani shida yenye hawa wanawake wote wako nayo ni wako attached na wale wanaume ambao wanawauzia mkundu. Hiyo ndio shida yenye iko hapo, and that attachment ndio ilifanya Hannahbenta akazaa na Samir. Unasikia? Alafu competition ikaanza kukua kati yake na Gilo, na Gilo akasema huyu mimi pia lazima nizae. Ndio maana Gilo ameshika mimba akazaa. Hamuoni? I'm telling you things that nobody will tell you. That's the truth. And I'm giving you analysis that is very clear. Unasikia? So the competition will never end. And that is why mliona siku zenye uchi ya Ana ilitoka, ya Gilo ikafuata. Na siku yenye uchi ya Sabrina ilitoka, ya nani? Anaitwaje? Huyu dem anaitwaje? Peremende. Anaitwaje? Lollipop. What is her name? Lollipop, anaitwa Lollipop ni nani? Lollipop. You guys know Lollipop. So unajua Lollipop? Hiyo. Aya, kwa marriage, tuende kwa marriage. Hii group yote wamejaribu marriage. Anzeni wote. Saisi kila mmoja anaenda ruracio. Aha, nadanganya. Hebu nicheke, chekesha. Mkundu Rebellion hii mwaka wote wanaolewa. Mkundu Rebellion wote hii mwaka wanaolewa. I'm telling you, look at it. Hii 2026 tuko na Trisha Khalid. Hii 2026 tuko na Toyo. Hii 2026 Kibansi alikuja, Swabrina akakuja. Hii 2026 tukakuja na nani? Nancy anaolewa na nani? Anaitwaje ule? Makuni. Ni nani ule anamuoa? Ehe, Otoyo pia ako hapo. Samira kaoa Gilo. Guys, that is what they are doing. I'm telling you, they have a competition amongst themselves. Unasikia? These women are so out of touch with reality that they cannot even see they're destroying themselves. They are sick in their heads, I'm telling you. And this is what we must call out, because there is a tendency on this platform, whether you like it or not, of people selling their bodies for consumerism. And during that process, they are willing and willing and ready to go to any lengths, because wacheni nisiwadanganye. Mnataka kuniambia mtu akiuza nini viti anapata pesa ngapi? Akiuza simu, phone stores, anapewa pesa ngapi? How much is she making? How much is Bansi making? How much? How much is she making? Tell me. Influencing in Kenya does not have money. I'm telling you, it's not much money. So mtu akusanye 10,000, 5,000, it's not enough. How do you think they are surviving in those big houses zenye wako nazo? That is why unawaona wana copy each other mpaka manguo. Guys, did you not see these women? Kulikuwa na time hata hairstyle, unaamka unawapata wote wako na Blue Band kwa nywele. All of them. Endeni kwa profile. Wote walikuwa na nini, Blue Band kwa nywele. Wacha nitoe ni ngoje. Umenipata? Can you get me now? Mnanipata vizuri? Hebu andikeni hapo kama mnaniona. Mnaniona vizuri? Can you guys see me? Okay, sawa, pole. I needed to put myself on aeroplane mode so that simu zisiinterfere na live yangu. So nawaambia hapa, hii Mkundu Rebellion wote wako kwa competition. Mnakumbuka hata mtu akienda Mombasa, Mkundu Rebellion wote wanaenda Mombasa. Mtu akienda Greece, mwingine anapanga kwenda Greece. Mtu akienda, wait. Hamnisikii?
Okay, sasa na sasa je, niko sawa? Okay, it's clear. Okay. Imagine mtu akiona mwenzake ameenda holiday, mwingine anaenda holiday. That is what they are doing on this platform. It's so unhealthy and it's very toxic. Mtu akinunua kiti ya brown, mwingine anunua kiti ya brown. Mtu akinunua nini? Akinunua kitanda ya gold iko na kioo, watu wa Mkundu Rebellion wote wako na nini? Wote wote wananunua. Ati hamnisikii? Nani anasema anisikii? What the heck guys? Stop. Hamnisikii? Niko sawa? Niko sawa guys. Thank you. Nasikika. So that is what is happening with this Mkundu Rebellion, and that is the problem yenye tuko hapa kunai kwa hii platform yetu. I'm telling you, there is a problem with what these women are doing. And I'm telling you, we have started normalizing wanawake kuanikwa, which is so shameful and it's just sad. Like the way we have normalized watu kuanikwa, iko so painful. Yani wanawake wanaanikwa left, right and center. It's so sad. It's not good. It's sick. Hatufai kunormalize vitu kama hizi. Yani ni kama hapa sahii kuanikwa ni normal. Unaamka asubuhi unapata mtu ameanikwa, watu wanaendelea na maisha. It is so unhealthy. Si poa. Unaona, si poa kabisa guys. As women we need not to be in this space. Mimi kwanza wacheni niwaambie. Ile competition iko kwa wanawake itafanya wakuje kuuana, siwadanganyi. And they need guidance, these women, because they are not okay. They are sick in their heads. Na alafu angalia, taste yao ya wanaume pia iko low class. Taste yao ya wanaume bottom of the barrel. They pick the lowest quality men that have ever existed in this world. Have you not seen? Mtu kama hajapick bwana ya mtu mwenye alishindwa na marriage karibu mara 10, atapick mwanaume mwenye amewahi kushikwa juu ya domestic violence mara 10, mara 20, ama atapick mwanaume mwenye anatusi watu kila siku, ama atapick Chinedu bila alipick nini bwana ya mtu na kila siku ana, yani it is sick. Yani the quality of men that they are also attracted to low class. Angalia mtu kama Steve hata hananga heshima kwa wanawake. Yeye palipopote wanawake wenye wanawanikwa, Steve Nice yuko huko kila saa. Mi imagine siogopi hata wakifungua live kunichamba. I will stick to my facts and I'll say this and I'll never ever back down in what I'm saying. These women influencers on TikTok, women influencers ni watu wa Mkundu Rebellion, wanauza mkundu. Na saa hizi wacheni niwaambie, inabidi watafute kuoleka kwa sababu mkundu is no longer selling. Mkundu saa hii kila mtu anadinywa kwa mkundu. Everyone anadinywa kwa mkundu, kila mtu ameingia kwa mkundu business. So it is no longer selling. Vile walianza ilikuwa ina sell kwa sababu walikuwa wanafanya group sex hizo. Wanapatana kwa magroup alafu wanajirecord, lakini sahii there are younger girls wenye wameingia kwa hiyo biashara na kuambia wanawaondoa kwa biashara. Sasa inabidi waoleke. That is what they are looking for. That's why they have to run into marriage. Hakuna choice. Unasikia? Because wasipo seek refuge kwa marriage hapo maisha yao itaisha. Cause pesa haingii kwa influencing. Gifters pia wameanza kukufa kila siku, wanaanguka chini wakikufa every day. Gifters wameficha pesa, wenye wametoka kwa TikTok pia wametoka. Siku hizi hakuna gifting hapa, kila kitu imeisha. So they are looking for a way out because hakuna njia ingine. Kompe imekuwa too high. Nimekuambia hapa ni pabaya. Imefika mali watu wanadinyana kwa live, they cannot keep up. Si nimekuambia hizo vitu zenye nasikia watu wakiongelelea hiyo maisha yao vile inakaa. Mimi I don't see women's nudes, sionangi mkundu za wanawake uchi ama uchi za wanawake, lakini vile nimesikia mkidescribe vile wanakaa inaonekana ni kama biashara inaisha, unaona? So it is difficult. Any kind of business inakuanga na highs na lows, and whether you like it or not, hii biashara ya kuuza mkundu mwili ina, the more tunazoeka iko different. Si ndio maana hata mimi nilitengeneza matiti kwa sababu matiti zangu zilianguka. Mwili ya watu inadhoofika, biashara inarudi chini, na kuna wasichana wenye matiti zao ndio zinafanana na lemon, mandimu. Unataka kucompete na msichana mwenye matiti yake ni kama ndimu na wewe uko na ndizi. Umewahi kuona wapi mtu ako na ndizi ana compete na mtu ako na nini? Na ndimu? Mtu ako na ndimu zimesimama hivi, wewe ndio huyo uko na mandizi zimeangalia hivi chini, utaenda wapi na yeye? Hakuna, you'll be rejected. So wameshajua vile vitu zinaenda. Umewahi ona wanawake na bila filter? Have you ever seen these women without filter? Umewahi kuwaona bila filter?
Umewahi kuwaona? Hey, utakimbia. Biashara ni mbaya guys, unaona? So right now they are all looking for marriage. Wote wanatafuta mabwana za watu, wanatafuta pali pa kufanya nini, kuhide so that wamalize hii biashara, at least wapate na kitu, unaona? Mon maro rich ni mapok na dwara nwang. And that is what is happening to them now. So stop entertaining these people thinking they are okay. They are not okay. Mi hata kwanza nilishangaa nikisikia Hannahabenta akisema hey, imagine Hannahabenta alikuwa anatusi mother in law wake na amezaa mtoto, amezaa grandchild na huyo mama amemzalia grandkid. Guys, kuna vitu zingine unaweza kujiletea tu laana, si wadanganyi. Some things you do unajiletea laana. It's so sick. I make sense. Unaona? Mimi hata si, mi kama ningekuwa yeye siwezi amka kutusiana na mtu because kulala na Samir ni aibu ya maisha yake. How can anybody get pregnant for Samir? Getting pregnant for Samir is one of the most embarrassing things in the whole world. Even it's one of the ways to die, a thousand ways to die. You don't respect yourself. Hata usiwahi kujiita uko na class. Umejipatia alama for the rest of your life. When you give birth, na naambianga women all the time, it is good that we continue educating women on this platform. It's very important. Falling in love is not important. What is more important is quality men. High quality men. Can you please choose the men that you even have sex with? Respect your body, men. Women, what's wrong with you? You don't love yourselves. You don't see any man that is abusive, that is aggressive, any man that has no respect for women is a man that will abuse you in bed. Yes, that is a man that will split open your anus even during the day. At 9 a.m. in the morning, he wants to put a sufuria in your anus. I've told you. They don't care about your body. Men that abuse women and have no respect for women and women rights will abuse your body physically. That's the first thing they do. And they want to make sure wanakudhalilisha kijinsia, wanakudhalilisha na mkundu na kuma. Kwani mnafikiriange na kwanga aje? Nyi watu mnafikiria hao wanawake wanaanikwa kwa nini? Kwa sababu hao wanaume wanajua jinsi ya kudhalilisha mwanamke ni kutumia uke wake na uchi wake. Na nimewaambia hapa, we let us count days. Steve Nice atakuja kuanika Hannahabenta Parwanja because he is just part of the system. I'm telling you, there is no day a man that has been abusive to women, other women, will be good to you. Nimekuambia hata ukiona jirani yako anapiga bibi yake, usiwahi sema ati bwana ya jirani yako anakupenda, hapendi bibi yake, ati anakuongeleshanga, ati wewe ndiye anakupenda, ati bibi yake ndio problem. My dear, utaambulia patupu. Hiyo ngumi bibi alikuwa anapigwa, we utapigwa teke vibaya sana. I've told you, there is no day a man that is abusive can be good for you. And you also cannot change an abusive man. I tell women every day, you can't. You cannot fix a grown man. You cannot make a man be what you want him to be. A good man is a good man without you trying to make him good. I've told you. Once you like, na nimewambia, hao wanawake wenye hawajapata a lot of support, like they have grown up in backgrounds that are very, very disturbing. They lack sex education, they lack psychosocial support. So they don't make nice choices. Nimewambia, children that are taught about sex education, children that have education as their priority, children that are growing up in families where there is no violence will always choose good quality men. If you have a child and you are raising that child in an environment where there is love, where there is respect, where there is generosity, the child will adopt to those good virtues. And that is what the child will project when they come out in society. And that is what will come to the child. You understand? So where you are in an environment where your mother anachambana kwa TikTok na boyfriend yake 24/7, amekuacha huko Kenya, anatusiana kwa TikTok. You are always left with the maids. Your mother is never there for you. You're going to grow up desolate. There's not going to be guidance for you. As mothers, we need to prioritize being with your kids so that we can help mold our children. Most of you like to pretend and say that, oh, mtoto ni mdogo, you are not supposed to be, you can leave your child. Listen, there is no greater bond that happens between a mother and a child when the child is young.
Samaki mkunje angali mbichi. When a child is young, they have a special bond with their parents, especially their mothers. That connection is so important. From the time a child is born until the child is at least 1, 2, 3 years, it is so important for a mother to have a special bond and connection with their child. You speak to your child, manifest to your child, speak wisdom, read storybooks to your child in the nights, instill good virtues in your child, talk to your children when you're holding them. You are giving love. Even that's the act of physical touch from a mother to a child is already security for a child, if you people don't know. So when you do not give your child that opportunity to connect with you physically, that child is detaching from you. These are things, studies that have been done over and over again. And we have seen children having behavioral issues when they have detached from their parents. We have seen children becoming rebellious in schools. We've seen children getting into the system, being arrested all the time, because when you pay attention to their childhood, their mothers, their fathers were never there. So we need to preach a gospel to all the people who decide to have children everywhere that we go. If you have made a decision to have a child, make sure you are at a place where you are able to put this child in a safety net in your arms. Do not bring children to us, because when you do not protect your child, you are giving the burden to us. That is what you're doing. Wanawake ambao hawataki kulea watoto wao wanaachia sisi watu wa nje kazi ya kulea watoto wao, na ni shida. Hatutaki hivyo. Kama hauwezi kulea mtoto wako pale kwa nyumba, anatoka pale nje anakuja kutusumbua sisi. Ndio maana mnaona Mkamba na Chichi wanatombana kwa live. Malezi, wazazi hawakukua, malezi bovu, wanakuja hapa wanatu expose to very disturbing content. So we have to talk about it, we have to analyze and we have to tell them to stop. Mtu kama HannaHannahBenta anarekodi uchi za wanawake wenzake kwa sababu malezi hazikukua, they were not raised properly. Someone like Big Daddy, malezi haikukua. Look at the backgrounds of these people. Mtu anakuja kuanika uchi za wanawake akilala na mwanamke anamrecord to feel secure, to feel in control. Malezi, wazazi hawakukua. Please, as parents, try to be in the lives of your children. Nimewaambia hapa, mimi unaweza ukaniambia majina zangu zote, mnitusi kila kitu, lakini mimi watoto wangu, ukikutana na watoto wangu utashangaa. Mimi nina watoto ambao wamenyeweka. My kids, hata sahii nianguke hapa sahii nikufe, mimi hakuna siku mtoto wangu atai kuwa burden kwa anybody, because I have taught my children how to survive. I have taught them what my mama did not teach me, because I am not going to deny that my mother also went through a difficult period, because she was left a widow and she had to stay with us for 12 years. She moved from a very rich woman to an average poor woman who was just a teacher. And we struggled. That detachment made us be at a difficult spot because she was a woman that was trying to struggle with raising kids amidst losing her husband. So we missed out. There was a lot of harshness that she had. I don't want that for my children. The approach I'm giving my kids is not what my mama gave me. No. I'm not telling my children asubuhi nikiamka, utashika mimba wewe. Time they were born, my kids understand the importance of education. Because the only tool that can free your child from slavery of any kind is education. A child that is educated, a child that knows their rights, a child that is independent, a child that is respectful, a child that has empathy, a child that knows compassion is a child that is good for the society, is a child that will not bring shame to the society. Most of you are raising thugs in your homes and you don't know. Because the viciousness that your parents meted on you, you are projecting it on your children. Dear parents, be there for your children. When we are sitting in our homes, when we are having conversations about children, everything that you do in your home as a parent influences the character of your child. Most of these women that are coming out here and are behaving the way that they do, even the men that are behaving the way that they do, these are products of homes that were broken.
Homes that there was nobody to reach out and take care of these people. Desolate children, broken children. And when a home brings forth broken children and those children come into the society, those children end up being Hannabentas, the Otoyos, the Bansis, the Steve Nices, the Big Daddies that we see on this platform today. Broken children from broken homes and families. Children that never got the beauty of motherhood and the protection of fathers. Children that never had a community cover them. Children that were left desolate, and it's not their fault. But we need to do better as parents. And it's not just about raising a child, it's also about the person that you're having. I've told you, if you must have a child with someone, tafadhali, ebu angalia ni nani kwanza hata anakudinya. Angalia huyu mwanaume ananidinya ni mwanaume aina gani? What kind of person is this? How do you go having sex with a man that cannot give you food? A man that cannot pay rent? How do you have sex with that person? How do you have sex with a man that does not have a job? How do you have sex with a man that does not have anything? Think, because you know there are only two results that you get from sex. Either you will get an orgasm or you'll get pregnant or a disease. Those are three things you'll get. So how do you make a commitment and put your body in harm's way with a person that does not have a job, a person that is not generous, a person that does not have plans for the future? You're disrespecting your body. And I've told you, your vagina is your identity as a woman. That is what identifies who you are and your power. And that is why you are seeing men attacking the vagina all the time, because they know that is where the power is. That is your identity as a woman. That is what makes you whole, and that is who you are, your roots and everything and your being. If you do not respect it, nobody else will. Some of you disrespect your vagina so much, you don't even wash your vagina. Amuoga, amuoshi hata kuma vizuri. You don't even keep yourself clean. Wewe mwenyewe ujioshi, you are not clean. You don't shower every day. You don't brush your teeth. You don't take care of yourself. You don't dress properly. You just look ugly all the time. You don't love yourself. When you don't love yourself, you're not going to get love from anybody. Nobody. You have to love yourself first for people to love you. If you don't love yourself, you're going to be attracting those chokoras that are on Rose ni mbaya. Was I born in a different zone? Hata kama nyinyi ndio mnajifanya eti Diana ni mbaya, guys. I want to ask you, if you are married today, if you have, and imagine, because mimi kama Diana, I would never want to sit with a woman that was sleeping with my husband. Yeah, never. Na hizi vitu tunazifanya na ni vitu mbaya, sikudanganyi. Mimi hata nikitokanga kulala na bwana ya mtu silalangi usiku vizuri, siko sawa. Niko kwa nyumba ya Bob lakini naangaliaga dirisha. I'm always scared. I'm always scared because I'm like, oh my goodness, what's gonna happen? Hujui ni saa ngapi ama hujui ni nani ameenda akamwambia uko huko. Hujui utapatwa. Unasikia? Unaangalia dirisha kila saa. Unaangalia huko, you are checking your location everywhere. Hata kwa supermarket unasonga sasa, you are no longer shopping in the place huko karibu na yeye. Sikudanganyi. Mimi huendanga kwa supermarket ingine huko juu sitaki. Yes, makosa hutupatanga. We get ourselves in this shit sometimes. Niliwaambia kuna mwingine tulimzika juzi. Singeweza kuenda na mwili yangu mwivivi. Nilijifunika guys. Nilijifunika gubigubi. Juu ni aibu, and I'm speaking from experience. Siwadanganyi, it's not a good thing. It's very shameful. Sikudanganyi, si kuzuri, na and I'm hoping I can be a better person. I'm telling you. I'm not saying I'm a good person and I'm hoping I can be a better person. So sijui kama ni uzee ndio imefanya mimi siku hizi ni watu, bwana za watu wananitaka, sielewi. But it's not easy to be with somebody else's husband. Ni ngumu. Siwadanganyi. Unajificha. Na unajua wewe, mimi mwenyewe kama Diana ndo na find out, uta find out bibi vile anakaa because you have to protect yourself. Unaenda unatafuta picha ya bibi, unatembeanga nayo kwa gari, ndio ukienda kwa supermarket ujue usikutane na yeye.
Juu hujui kama kuna mtu ashamwambia. Unasikia? It's very difficult. Uko tu na hiyo picha saa yote, every time, hata ukienda kwa mkahawa, ukienda hata kwa baa mahali kukaa kujivinjari, macho zako ziko tu hivi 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 hivi, unaangalia kila mahali because you are scared. That life is not good, guys. Hiyo maisha si mzuri. Although mi sitaki marriage tena, sitaki marriage tena. Mimi naomba tu siku moja nipate tu mtu wangu kivyangu, lakini marriage sitaki. But at this moment there's something wrong. Maybe at 40s, in your 40s, you keep on getting attracted to married men, which is so weird. Me, I don't know what's going on. Mabwana za watu ndio wananitaka, which is so weird. Mi sielewi. Eh? So have to lie, you have to be afraid. Unaona? Hiyo kitu hata inaweza kukushika hata saa ile mtu ako busy anakudinya. Vile sisi watu tunadinyana huko chini ya blanketi, kila kitu covered. Ukishashtuka ndio hiyo mdinyo imeisha. There is no enjoyment. Hakuna. So you don't need to be in that kind of situation. And I'm telling you guys, like at the end of the day, you really need to be at a place where you love yourself so much that you find a partner that you can be with and be happy, you know? Like, there's no need to pretend. Unajua, some of you will come here and pretend that you're leading such a perfect life. No, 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 no. I go through the challenges just like any other woman, you know? Yes, I have been at a situation where unapatana na bwana za watu. Yes, it happens. But then that does not mean that you can't do better. Like, you have to do better for yourself, and you have to prioritize and choose what is good for you. Like, you have to put yourself first at the end of the day. Any woman that does not prioritize herself is a woman that does a disservice to herself, and it's really not fair for you. Like, you need to prioritize yourself any day. Nimwambia hapa. And I do hope, because these women, nikifunga hii live, watafikiria nilikuwa na wachamba. I'm only teaching you what many people will not teach you. I've told you. Most of these social media influencers, they are in a very difficult spot. And right now they are scrambling to survive. They are scrambling to survive. And it's shameful. It's sad. And ile kitu yenye iko sad ni there are children involved. I can almost see vile Gilo ata end up. Gilo atakuwa anakuja hapa kuwaomba pesa ya chakula ya mtoto. Mark my words. Because Samira anaenda kumwacha. That's what's going to happen. And I feel so bad because at the end of the day, when you have women that are not empowered, and we are in a society where women bear the brunt of taking care of children, and we are talking about future leaders, we really need to educate and teach our girls, especially the children at home. The conversations you have with your children at home are so vital because you are molding leaders of tomorrow. How are you going to mold a good leader if, as a parent, you have no respect for your children at home? How are you going to do that? You are in a violent situation. You are with a man that is constantly abusing you and is vicious and is violent, and you choose to subject and leave your children in that situation. I know that we keep on talking about victim support and why victims cannot leave, but we need to encourage women to be able to understand their rights. The reason why people don't leave is because they are not empowered enough to know who they are and their identities. The worth and value is why women don't leave. A woman that understands her rights, knows her rights, believes in herself, will always leave a violent situation. So we need to teach empowerment to women. And empowerment begins in the mind. Empowerment is not being with a job, a car, or a house. No. Empowerment is knowing who you are, your identity as a woman, and that you do not deserve to be disrespected. You do not deserve to be violated. You are also a human being. You deserve love. You deserve care. You deserve protection. That is something that you need to do. Thank you, Byron. You really need to prioritize that because a lot of us African women have not been taught love. We have not been shown love. Most of you get so scared, even when men give you support. You start telling this person, "Oh, I don't need your money." No, you need the money, you idiot. Men that don't give you money are men that you should not even embrace. I've told you. You cannot think about a future with a man that does not give you money. I've told you that the biggest thing you need to prioritize is character. Niliwaambia.
The best character you can ever have in any man is generosity. And I'm telling you the truth. A man that is generous will be generous with his money, will be generous with his emotions, will be generous with his feelings. So he will be able to communicate properly with you. I've told you, he will tell you how he feels and he will also empathize with your feelings. And he will be compassionate enough to try and take pain away from you. Imagine when you talk to a man about not having rent and then he calls you a gold digger. That's not a compassionate man. A good man will tell you, okay, let us find a way to help you get to pay your rent. When is your rent due? That is a caring man. Men that will constantly judge you when you seek for help, they lack compassion, they lack empathy. And that's the greatest thing that you need to really, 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 really take care of. Generous men are always the men to go for, I've told you. Men that are not generous, the broke men, and I've said the broke men, they don't have empathy. Broke men don't have empathy because they do not understand abundance. Broke men don't have empathy because they have nothing to negotiate with. Their tables, their cups are empty. They don't understand anything. What are they negotiating with? Zero. Broke men lack proper emotions. That is why even when you have sex with a broke man, you're constantly going to see a doctor. All the chemists in your area, they know you because you're having sex with a broke man. Because every day you have sex with him, you must be buying Candid B. You're going to be buying the creams for the sores and yeast infections because they don't care about your body. They don't. Men that are generous are very kind to your body. They touch you with a lot of kindness and love. They listen to you. They talk to you even when they are making love to you. A broke man will not talk to you. Why? Why should he? He's busy and he has an erection very fast. A broke man starts having an erection when he's eating dinner. Anakula ugali na mrenda na mboro imeshasimama hapo chini. Anakuambia toa hizi masahani hapa ukuje hapa. Toa masahani hapa ukuje ukae hapa. Kuja hapa haraka. That is what usually happens. They don't care about shit. They don't care about you, not your body. Unaona? Unatoka kwa kitanda yake, matiti zako haziko same. All the time hiyo matiti moja ananyonyanga inakuanga kubwa kushinda ingine. Unashangaa dada yako siku hizi matiti moja ni kubwa ingine ni ndogo kwa nini? Alikuwa amelala na Mkisii ama Mluya mwenye hana pesa. Anavuruta matiti moja inakuwa na, because listen, body it's tissue. Tissue will stretch out. That's what usually happens. Because ukivuruta matiti moja kila saa inakuanga kubwa kushinda ingine. It's tissue. That's what usually happens. You don't know, it's biology. Unaona? So I feel like we need to really pay attention to why as women, na msijali kelele, naishi karibu na unaona? Hey, what the heck? Unaona? So ndio nawaambia.
I rather stay alone but nisi mention familia ya Baba Mona because it traumatized me every time. Tuheshimiane. Tuheshimiane. Tuheshimiane tu vizuri. Heshima ni kitu ya maana sana, ya maana, ya maana kwa binadamu. Heshima ni kitu ya maana. Sitakutusi, mimi nimehit tu vitu unadanganya danganya watu hapa na tunakuona. So kama una feel imekuhurt, go to hell. Sijakutusi, sija mention anything to do with you. I just said wewe unadanganya watu. Saa hii umesema unadanganya watu na host show ya Inda. Do you? Na nimesema wewe mwenyewe hata hauna eni, unakujanga hapa kuchanga ya bricks za familia yako. Saa hii mambo ya matanga imetokea, unaona hakuna pesa yenye utatoa huko, umeanza mambo ya Wajaluo, Wajaluo, nyinyi ndio matanga, nyinyi ndio nini. Useless. That is bullshit. That kwanza wacha niache kucheza hii. That is bullshit, Geoffrey. If you are broke, you are broke. You wasted your money in your silly stuff. If you are broke, relax. Tulia. Kila mtu ukosa, kuna time utapata. Wewe ndio the only person who is abroad bragging and you have nothing.
You are abroad and you are bragging for nothing and you beg even more than us. Heri hata sisi tunaweza sema tuko Kenya. We support people with unga, sometimes we do live stream, we support people, tuna raise families that are down. Wewe si kama kuenda mahali watu wako wengi na kujifanyafanya na kujibrag huko. What do you do even for a living? If not being a tomboy ama naitwa nani, lesbian ama na akoaje? Useless. Do you think you are even relevant in the society? Even in a Kisii nation, ukiwekwa hapo na wazee sasa uongee. Do you think you even have a point? Uwekwe kwa Wakisii, wewe sasa kaa hapa uongee hata point mbele ya Wakisii. Do you even make a relevant point? Useless. You are just somebody who keep mating here his ass with mzungus for a living, of which it is your decision, it doesn't concern us. But why do you keep bullying people for that are not even interested in your nini? Tuheshimiane. I'm not a reject. You are a reject and your family saw that you are a reject in Kisii. You are a waste in their life since you didn't learn. You have no educational experience. That's why ulipelekwa majuu with fake papers. And that's why your life hata haina mwelekeo kwa sababu you don't even have an IQ. Umemaliza?
Ah, bado sijamaliza.
Umemaliza shule, wazazi wako sisi wameona wacha tulee hata huu mtoto aende huko aimarike. Hauna hata akili ya kusympathize. Umepelekwa majuu, you left home to go change home. You were left home to go become useless man and then come back on TikTok so that TikTokers to help you help your home. Useless. Wewe hata unaweza simama mbele ya watu you make a point. Takataka. Hawezi hata simama mbele ya watu wa make point. Ah.
Mbona unasema ukweli?
Akwende huko. Mimi hakuna kitu namchamba nayo ya kumtusi, but I'm just saying the truth, he's a useless man. Yeah, hata anaweza vaa suti aende ajirepresent mbele ya Wakisii. Since your body hata you can't even admire, you can't be admired with a lady. Tuheshimiane Geoffrey. Guys, tuendelee na stori zingine. Sitaki kujibizana na mwenda wazimu. If you argue with a fool, even you become a fool. Let's go on with the other stories. I love 40 positive vibe only. Hata kama I don't chase clouds, I don't chase viewers. Hata nyinyi wote mnaweza enda nibaki tu hata nawatumia because I'm not after anything in this app. I'm just here for a good vibe. Kama mna wewe ni wa kupata machai, kutafuta mahali watu wanakorofishana, mumfuate mahali yako.
Hi Evans, kunywa maji, kunywa maji, acha hiyo story.
Poa sana. Hai.
Rachel, mambo? Mama ako kazi guys.
Haina masha.
Hi my boss, boss. How are you, Abuju Buju? Long time no see.
Wewe long time no see, unajua mahali pa kunipata. Ukujangi malini, unaweza nipata. Wewe
Nakujanga kwa live yako. But si unajua anyway. Basi nakujanga, si unanionanga wanatuma atmi nikitaptap alafu naenda.
Hata unisalimiangi.
Hadi hapo kwako.
Unasalimianga tu Evans, mimi unisalimiangi.
Si nimeona uko busy, najua uko kazini. Si najua wewe ni mtu busy.
Kwani mtu akiwa busy hafai kusalimiwa?
I'm sorry. I'm really sorry, Dingori. My apology.
Kwani hujui vile watu wana apologize huku TikTok?
I'm really sorry. Nitakutumia view one.
Ah ah. Sio hivyo.
Nitakutumia
Sio hivyo. Apologize vizuri.
Nitakutumia view once.
Sio hivyo. Uliza Banji anajua kwa apologize. Kwa vile wale wana apologize kwa TikTok.
Abanji, nani apologize vipi kwa Idingori? Abanji. How do one apologize on TikTok? I don't know. Idingori, sikuja unipeleke holiday yake.
We? Eh. Alafu sasa ndio tukupeleke holiday, alafu sasa iko tena si holiday, iko tena ni tuna address watu. Wewe
Hatuta address, sisi tuta focus.
una focus na holiday.
Hata hatutaonekana TikTok, tutaonekana tu kwa tukipost, but uliona Rachel Otuma akiwa holiday, ulimuona kwa live. Alifocus. Pia si tutafocus.
Kwani Rachel Otuoma alipata mtu? Eh?
Aliolewa.
Eh? Makubwa hayo.
Aliolewa.
Ni makubwa ama ni madogo?
Ni madogo.
We? Ala. Ndio maana siku hizi naona ndio maana siku hizi na glow hivyo.
Hai Piasu. Ah,
Ndio maana siku hizi na glow.
yeah, wacha nikwambie Idi. Unajua mapenzi anafanya mtu aglow na unenepe. Hey.
Ala. Na pia inaweza sometimes inaweza kuwa toxic, sometimes inaweza kuwa toxic mpaka ukakonda ukakufa.
Ukipata Ukipatana na mwanaume toxic ama mwanamke toxic, but ukipatana na mwanaume mnyenyekevu ama mwanamke mnyenyekevu, hata mkikosana ule demu atakudekeza akubembeleze. Try me bosi, try me.
We, hebu jaribu jaribu Abanji ama nini?
Bosi chekesha.
Jaribu Abanji. Abanji ni gentle.
Abanji, Abanji Abanji,
Abanji haujasikia Abanji vile ana reason kama gentleman. Abanji ni gentleman.
Abanji, hebu mwambie Idingori venye mimi ni kaswiti switi ka
Umesema Abanji anajua utamu yako.
Abanji amenimit, ajui utamu wangu amenimit.
Abanji hawezi kumit na kuacha hivyo.
Ah, mimi nakwambia niko Nazarela kumitiwa na naachwa. Naponianga chupuchupu my friend.
Ai, Abanji hawezi.
Thank you Lord.
Abanji vile anakuwa na njaa huyu. Eh, huyu anakuwa na njaa sana.
Alinimit. Tulikuwa na yeye kwa matanga ya jamaa anaitwa Kolokwala. Yeah.
Alafu after hapo mkaenda wapi?
Ah, tuliachana baada ya mi sikuenda kuzika, wao wakatravel kwenda kuzika, mi nikarudi Mombasa, si ndio Abanji?
Banji unajitetea ukiwa wapi?
Banji unachambwa kwa mali safi. Wacha wajibambe, nimechoka.
Sasa mali safi ni mtoto wa kustua mtu, mali safi surely. Mali safi ni mtu wa kustua mtu. Surely. Mali safi na Joffrey. Eh, we kwani leo ni Uhuru Gardens za kumefungwa? Na Masha.
Ah ah, hakuja fungwa.
Na Masha na vile unakuanga mrembo. Kwani hujaipata mtu? Wakina Rocho Rotoma wote wamebarikiwa. Wewe tu ni wapi ulikosea? Hmm?
Hey, hosti chekesha. Hosti chekesha.
Boss amekasirishwa na Joffrey maze. Boss kwa nini unakasirishwa na watu wa nini? Surely. Kwa nini watu boss mimi mtu anaweza kasirisha ni watu wa maana ndio wanaweza nikasirisha.
Mimi hawa nini hao makomedian hawezi nibabaisha, hawezi niharibia mood. We. Na maisha kwani yes, sema.
Idingori, unajua kila kitu kinaendanga na wakati. Hata Rachel Otuoma si alikaa single for sometimes, alafu ndo akakuja akapata ndoa.
Lakini amejaribu pia eh. Rachel amejaribu eh. Sio rahisi kwa kina ndoa.
Hapana, siku rahisi guys.
Kwa kina ndoa.
Ukiona mtu amekaa kwa ndoa,
Kwanza kwa kina ndoa na TikTok we, siku rahisi.
ya siku rahisi.
Kwa kina ndoa na TikTok we, we.
Hapa kwa TikTok Idingori, mkiingia kwa ndoa mmoja lazima step down. Mmoja kidogo lazima kuwe chini, mwingine ndio akuwe.
Na pia mwezi huwezi ingia. Aya, lakini sasa unajua kuna ile kuingia alafu unajua sasa ile unajua sasa watu wakutafuti. Wacha sasa ile umejipata umejiingiza kwa ndoa. Sasa hapo ndio ma inbox ma noodles zinatumwa. We?
Ah.
Sasa hiyo watumi.
Wewe sasa yuko kwa ndoa Idingori?
Ah, wapi kwa kina ndoa?
Eh, ulipata?
Nilipitia hapo juzi lakini sikupata mtu.
Ah. Utabarikiwa tu. Ni kuamini tu Mungu.
Ndiyo, kimungu Mungu aliyebariki akina Banji pia sisi atubariki.
Yeah. Banji kwani alipata ndoa?
Banji kwani hujasikia story yake?
Sijui. Kumbe Banji alioa.
Ala,
That's nice.
Banji ni mtu sahi, uone vile ametulia, uone vile ana glow, ana glowings.
Hapo nikwambie mapenzi yakikuingilia vizuri guys, una glow tu, unajipata unakuwa mrembo, una glow.
Unanona.
Yeah, unanona. Sasa ni 2026.
We, hata ndevu zinamea.
Maybe.
Unajua kuna ndevu zingine ukiwa kwa toxic relationship zinashinda mpaka kumea.
Yeah, that's true.
Uko na ujinga. Wala uko na ujinga ati that's true.
No, usimtumie, usimtumie, usimtumie. Nilikuwa najaribu kutuma but the only thing ni Mali safi ameingia tu kama analeta drama kuna.
Alafu haya unitumie lunch kwa M-Pesa Rio basi. Hatuna shida. Ah, Rio, by the way, mimi I was going to block you because.
Au nitusi, wachana nini na mimi.
Hiki mali safi si mali safi si mali safi
Ah, usisikize comment section nazo zinaweza kufanya ukajiletea vita venye huko umeviplania.
mali safi si yanaombanga. Hey, hey. Hiyo kuomba yake jua. Hey, hey. Hey. Banji hiyo ni kuomba ya aina gani hiyo? Hmm?
Sasa ni 20 Idingori, sasa tuko 2026 eh?
Hii, lakini hiyo kuomba watu wako well established na wanaomba. Sasa je, wale maskini itakuwa naje? Hmm? Watu wako na mpaka gari wanaomba. Wa? Hmm.
Idingori, sasa tuko 2026.
Eh, si ndio? Tunaenda 2027.
Ah. May God of Nini relocate me to love, wisdom and marriage.
Kwanza nikwambie usitamani huko kwa sababu huko unaweza enda kukaa wiki moja. Hmm?
Ah, siwezi kaa wiki moja.
Unaweza enda huko ukapatana na pepi pepi.
Mimi wacha nikuambie, unajua mimi naweza kudeal na mwanaume toxic, lakini shida ni moja. Kuna wakati ikifika mimi hujitoa kwa hiyo relationship bila ya kuaga. Hiyo hivyo ndio mimi kuaga. Natokanga kwa hiyo uhusiano bila hata kukuaga, ati kukwambia it's over, ati nikutumie message nyingi ama nini, naenda tu nikiendaga. So
Umesema mtu unampenda unaamka siku moja unaenda. Hiyo ni mapenzi gani hiyo?
ukikuwa toxic, unajua uliniambia labda umeniambia naweza kuangukia kwa pepi pepi.
Mhm.
Oh God of heavens. Locate me.
May pepi may
Jerry Karazana wewe.
may pepi pepi locate you.
Mimi shida yangu napendanga Wajaluo wala.
Wajaluo.
Umesema upendi hasira.
Ah, napendanga, unajua mimi like I love and napendanga kukudekezwa hata kama baadaye nitaonyeshwa attitude, but
Nani apendi kudekezwa? Hata sisi men tunapenda kudekezwa. Si ati wenyewe peke yake peke yake.
wenye wanaenda kwa pepi pepi wanapenda kudekezwa kweli.
Umesema baby baby, umesema kina baby baby sio romantic.
Abanji, stop. Don't go. I yeah.
Eh?
Hiyo kabila mimi sijaisikia na sifa ya kudekeza wada. Kabila ukiingia hapo ujue tu unaingia hiyo kabila ukiingia hapo ujue unaingia kwa arena, Rough Rider Arena.
Umesema ni watu eh? Umesema ni watu wa Ai, hujawambia poa. Ai, hujawambia vizuri.
Wajaluo na Waluya wanajuanga kudekeza even though baadaye atakuonesha character development, lakini at least utaenjoy enjoy, utafanya fanya tushavu tutako, hata kama baadaye tutakujaisha but utaenjoy enjoy.
Eh?
Yeah guys, alafu mimi sipendangi wanaume wanono guys, napendanga yani wanaume wako na mili tu katikati. Yeah, mwanaume mwenye ako romantic. Yeah. Yeah.
Je, ukipata mwenye ako romantic, mwenye ako poa, hajanona, alafu umpikie vizuri anone.
Hauwezi, uta maintain tu 'cause sasa wewe pia uja wa bibi mnono, so tuta maintain, nitakusaidia, tutasaidiana yani.
Just in case nakula sana.
Yeah. Nitahakikisha pia mimi unanikula sana. Ukikula chakula sana na mimi pia unanikula sana. Tabali.
Haya.
Yeah.
Umesema wewe ni mkulwi.
Mi lazima nao unikule.
Ala.
Kunikula ni compulsory guys, si
Abanje
Namasha,
optional. Eh?
akina nani wako wapi? Misti leo ako.
By the way, nilikuwa Misti yako wapi? Usiniambia kuwa ameingia kazi mchana. Ngoja nimshe live. Idingoro unakula nini?
Nakula demu.
Unakula vizuri, unatafuna vizuri by the way.
Mimi ni romantic.
Abanji, mute watu wanasema unachambwa na Geoffrey. Just mute them.
Eh, unajua comment section by the way.
Si waende wakuchambue basi.
Kanyamni unajua comment section anaweza kuletea shida wako.
Ah, ah, usimute.
Ah, comment section hapo.
Ah, ah, usimute. Usimute mtu, acha tu aandike.
Ati Geoffrey anakuchamba. So what? Hapa nini? So unampigania vita zake huko basi.
Yeah. Idingoro ni
Hi guys.
Ah.
Hi star baby.
Na Masha pumbavu, usinisalibike, mwangalie na sura yako kama bibi monkey.
Ala. Baby monkey nakaje?
Nilikuwa na shooter by the way. Guys, nilikuwa na shooter. Hi Star Baby K.
Unikome baby monkey wewe.
Wacha nikuambie, beach party ya juzi Paparemo ilikuwa imejaa huko Watamu. Kulijaa by the way.
Nani amekuuliza shangingi? Nimekumiss though.
Yeah,
Namasha uko Malindi ama uko Kilifi?
niko Kilifi Mtwapa, but mamangu si alijenga Watamu, so I usually go home every after 2 weeks.
Umesema tukikuja Watamu tunapata accommodation.
Yeah, aki Dingori. Si this time kikuja tu nitafute. Hakuna mtu kwa TikTok atajua. It will be between me and you and we go around. Evans, Evans. Hebu niweke hapo big screen niongee na Idingori. Guys, hapa sina filter. This is the real Namasha na ukinimeet kwa ground. Yeah. Aki, wacha niwekwe hapa. So Idingori, aki ukikuja this time, aki yeah. Go around. Yeah.
Ashawo.
Hebu lia nione.
Wacha nikuambie.
Ashawo.
Hebu lia ndo nijoko serious.
Kuambia Star Baby K. Mimi Mimi jina la malaya, mimi naonanga malaya ni sifa by the way. Hata nikitwa malaya ni sawa tu, nishazoea.
Ashawo.
Abu Liano ni joko serious.
Naam, naam. Tani utakuja kuniua.
Abanji,
Nilie nilie kikwetu.
acha kukuwa na stress. Hey.
Dingori, nilie kikwetu ama nilie tu
Eva. Haya Banji.
Lia ya blockers
nilie kikuku,
Wave kama uko sawa wave.
Poa sana.
Are you okay?
Yeah.
nilie kikuku ama nilie tu kinyumbani.
To TikTok.
Anyway, Dingori, wacha nikwambie. Mimi ukikuja Kenya this time tukikuja kunisalamia hatutachukua hata content by the way. Yeah. And then mimi nitakupatia zawadi, nitakununulia unga stima Taifa. By that way kuna ile inaitwa Kavagara. Umeona Kavagara? Kuna nyingine inaitwanga Kavagara.
Hiyo ndo natumia.
Bas, nitakununulia 5 kg kilo tano tano. Yaani upike si nini? Yeah. Nitakununulia drinking chocolates, nitakununulia Ketepa tea bags. Najua hizo ndio vitu mnapenda. Nitakununulia, yeah.
Ulijulia wapi hizo vitu zote?
Nitakununulia chumvi ya Ken, inaitwa Ken Salt guys, ama inaitwa nini?
Ndio hiyo.
Royco,
Yeah, au na nitakununulia Royco Cubes, bebe baby boy.
Royco,
Mimi I will gift you by the siwezi kakugift hapa kwa TikTok because me I'm not a gifter. But kwa ground I will buy small small you yenye utaona.
Naam. Namasha.
Yes my love.
Naam, naam. Tuko na experience ya kusindikisha watu wa Ulaya ndugu yangu.
Eh, nikuje.
Tuko na experience ya kusindikisha watu wa Ulaya, Shogile.
Najua wacha nikwambie.
Umesema na Masha anapenda watu wa Ulaya.
Idingori, wacha nimwambie huyu kitu. Unajua,
Ako na experience ya kusindikiza watu wa Ulaya huyu msichana.
wacha nikwambie kitu, wacha nikwambie kitu, wacha nikwambie kitu. Idingori, najua itakuchekesha. Tofauti yangu mimi na wewe ni moja.
Aha.
Ni yeah, Ta Baby K, are you here?
I'm here.
Bwana unapoteza. Okay.
What's up?
Tofauti yangu mimi ya, wacha nikwambie sis, wacha nikuite sis ndio usione itoke kama sija kuattack. Tofauti yangu mimi na wewe ni moja. Mimi niko na nyota ya watu wa kusindikiza watu wa Ulaya. Wewe uko na nyota ya kusindikiza watu wa Nairobi. Yeah.
Hey!
Umesema wewe you are on
Jamani! Namasha mkunduo.
Namasha umesema wewe you are on another level.
Mimi ni mtu wa Nairobi mgani nimesindikiza?
Dingori, mimi huwezi ukanipata na dress local.
Ume,
Ni mtu mgani wa Nairobi nimesindikisha na
Ulisha
umezindikisha host ndio ameinua mkono.
host yenyewe ushasindikiza Victor Ochieng,
Evans, nimekusindikiza.
Jana Bi Junior mwanzo ulimsindikiza hadi kumpea mke dadangu.
Hey,
Umesindikiza
ngoja. Namasha ameniambia mimi nasindikiza watu wa Nairobi.
nyota yako, nyota yako, nyota.
Abanji,
Unajua inaenda na
Evans, mimi nishai kusindikiza. Nishai kusindikiza.
ulitupeleka out.
Abanji rejelea hiyo statement aliwapa afanya nini?
Alitupeleka out.
Alafu after out mkafanya nini?
Does that mean
Tukazindikizana.
Mkazindikishana wapi?
does that okay, is that what we mean by saying kusindikiza? Eh.
Sasa unaona, sasa ndo nakwambia mfano ni kama hivi guys, si hapo hakuna tofauti.
Nawasha mkunduo.
Yeye alipeleka Abanji out, mimi nitamnunulia Kavagara Idingori, nimnunulie Royco Cubes, nimnunulie drinking chocolate, nimnunulie kikoi.
Mm. Mhm. Mhm.
Unajua huko kwao wakati wa sama huwa kuna joto, so atavaa kikoi bila ya kitu ndani, apigwe na upepo.
Popi,
Yeah.
Popular.
Nimechukua notes.
Popular kwa hapa.
Nimpeleke Idingori Marikiti, tuende tuzururi, anunue mabuyu, achari.
Tena tuende naye beach party Watamu, Paparemo, tupige sheshe. Lakini hatutakuja kwa kamera guys. Hatutakuja kwa
Sawa mama, mama umeshinda. Hata mimi niendelee. Umeshinda, hata mimi niendelee kusindikiza watu wangu wa Nairobi. Wada. Umeshinda.
Wewe nyota yako bado haijapanda. Wewe bado wacheza na Kenya wada. Hujaanza kucheza na dola na euro.
Hayuko hayuko international.
That's
Juu siwezi juu sijui kuset camera wada namnam.
bado.
Hauna hauna
Content yako wewe,
Sijajua bado kuset camera.
hauna hauna ring light.
Content yako wewe, wacha nikwambie wewe, yani content yako
Sina ring light bado. Sijapanda viwango vingine.
Mimi hata say
Wa?
Na macho yako na ring light bosi.
like
Wa? Ring light unajua kuna siku hizi kuna ring light ya juu na chini.
you are trying, you are really trying. You are really trying. I can say that. You are really trying. Yeah.
Ako na ring light gani? Na macho kuna na macho kuna ring light ya juu ama ya chini?
Try to do what? Ako na zote. Ako na ya juu na chini.
Mimi ushaniona na ring light Dingori, wewe kwanzia unijue.
Wa? Hatari.
Ushaniona ring light?
Hatari sana ya juu na chini.
Namnam. Namasha.
Mm.
Namnam. I miss you.
Hey, yes.
Ngoja. Hebu kuja ni mute kidogo niko kazi guys.
I miss you, mama.
Eh?
Namasha nimekumiss.
Ah, mimi sitaki kumiswa na wanawake wada, mimi niko straight.
Mbwa wewe. Mimi siko straight. Mimi niko ninaitwa aje?
Guys, how can your fellow woman tell you I miss you?
Hivyo ndo unaongea, nipate hiyo message zako za matakataka hapo kuna umenimiss. Block, confirm, next.
Ah, really? You can go that low. You can scoop that low. Chembele cha wazungu.
Yeah. Sasa nakwambia nakumiss mbele za watu nakwambia tu. Unaniambia eti you're not a lesbian.
Ay, guys, watu 441.
Utanipata hivyo ya Mungu.
Mmenisikia mimi I'm not a Ngoja, nimesema kitu lesbian.
You said you're straight. You said how can a fellow woman miss you? What does that mean? Usiniandikie message yako ukiniambia unanimiss mbwa hii.
Mimi ni kwani mimi ni straight. Si mimi sina kilema. Si unajua mimi miguu zangu ziko sawa. Ama
Simama na miguu zako za left oh.
ah,
Namasha, I swear to God I'm going to block you. Aki. Kumbuka nimeswear.
kwani siku hizi umekuwa na roho ndogo hivyo?
Na kwanza hadi naama Nairobi.
Umekuwa
Yaani ndo naama Nairobi alafu sasa ndo mimi sasa na wewe sasa ndo basi. Hatutaonana tena. Chupi yangu niekee vizuri, usiipeleke kwa mganga shogile.
Uliacha chupi kwangu.
Ushinde kuniroga na hiyo chupi nikupate.
Nakuuliza uliacha chupi kwangu.
Au usijali. Sinaongeleshi.
Anyway, kindly bra yangu niekee vizuri. Nilianika hiyo kamba hapo nje ya black.
Ah, umeshinda ndugu yangu.
So guys, hi Dingori. Acha nikwambie, Star Baby K, uniache niongee na huyu Dingori yake. Mbona sitaki niongee na Dingori?
Ongea naye wada. Anasema ameenda kazini.
Ah, huyu anafanyanga kazi hajaandikwa kazi, kazi ni yake. Kwa hivyo anaweza ongea anytime. Uko kwa nyumba?
Niko kwa shop na pack stuffs.
Hapo chini.
Eh, niko kwa duka.
Kwa hivyo naenda ukweli Nairobi.
Eh, si ndio mimi nakwambia nakumiss tayari. Wewe unaniambia sijui nini. Ngoja niende kabla hatujaonana.
Anyway, uko na nyota ya Nairobi, si nimekwambia hata watu, marafiki, watu wenye umemeet na watu wa Nairobi wingi. Uko na nyota smart ya Nairobi by the way.
Wa mjinga.
Ni yule mwenye ako pale kwa nini?
Watu wagani nimemeet?
Si umemeet watu wengi Abanji, Janabi, Victor Ochieng, Yasmin, nani mwingine?
Abanji. We, mbona unanitaji eh.
Alisafi, Audrey, Nyakwarianeko, Jennifer. Umemeet na watu wa Nairobi wengi. It is beautiful.
So hiyo inafaa hiyo ina maana ninafaa kwenda kuishi huko au?
Yeah, uta mingle na wao vizuri by the way. Kwa sababu uliingiliana nao vizuri.
Naosha nitaku Kai, utanishtukia kwa mlango wako saa hii. Rusha tu mdomo hapo.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.